Habari yako mzazi na mlezi, karibu kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, ambapo leo ninaenda kuzungumzia nidhamu kwa watoto wa leo, ambapo nitaonyesha mbinu rahisi za kufundisha nidhamu kwa watoto wetu wa leo. Mbinu ya kwanza ni kuwapa muda wa kuwasikiliza. Ndugu mzazi, ndugu mlezi, mpe mtoto wako muda wa kumsikiliza hata dakika 10. Kama hii hauna nafasi, msikilize hata dakika 10, japo tunashauri at least uwe na muda wa mtoto wako, yani unamsikiliza anachosema angalau kwa dakika 30. Lakini kama hauna muda, basi hata dakika 10. Mbinu ya pili, mshirikishe kwenye mambo madogo madogo. Mpe nafasi na majukumu ya kufanya vitu vidogo vidogo vile ambavyo vinaendana na umri wake. Unapompa muda au unapompa nafasi ya kufanya mambo madogo madogo ambayo yanaendana na umri wake, unamfanya awe kijana, awe raia mwema, hapo baadaye asije akawa ni mvivu. Mbinu ya pili ni kuhakikisha kwamba unashirikiana na mtoto wako katika kupanga ratiba. Mshirikishe mtoto wako katika kupanga ratiba ya mambo ya kila siku nyumbani. Ni nini kifanyike leo, kesho, kesho kutwa. Mtoto anakuwa anajua ratiba kwamba tutakula nini, tutafanya nini, hivyo mambo yanaenda kukaa sawa. Hizo ni mbinu rahisi tu ambazo unaweza ukatumia kwa watoto wetu wa leo na ukawasaidia kuenenda na wakawa vijana wema kesho. Asante.